Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, haswa wale ambao wamesalia ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, wameanza kujipanga upya. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii. Mtazamaji, taarifa ambazo tumepokea awamu hii ni kwamba siku ya leo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha KANU, namzungumzia Mheshimiwa Gideon Moi, ameweza kufanya mkutano wa kisiri na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na pia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba siku ya leo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Gideon Moi na yule ambaye ni kiongozi wa Usawa kwa Wote, namzungumzia Mwangi wa Iria, wameweza kufanya mkutano wa kisiri kule maeneo ya ama katika shule ya upili ya Kabarak, ambapo taarifa zinaeleza kwamba viongozi hao waliweza kukutana na walimu wa shule ya upili ya Kabarak, ambapo wameweza kusherekea matokeo mazuri ya shule hiyo, na taarifa za ndani zikieleza kwamba viongozi hao wameweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kisiasa, ambapo sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Kalonzo Musyoka ameamua kuweza kuwaunganisha viongozi wa Azimio la Umoja ambao walikuwa wamesahaulika na sasa wanaonekana kuleta tena upinzani mpya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo viongozi hao sasa wameamua kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Ikumbuke kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azima yake ya kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU, wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja umezimwa, lakini Kalonzo amesema kwamba bado Azimio wako imara. Ningependa kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba mkutano wa Kalonzo na Gideon Moi na Eugene Wamalwa ni ishara kwamba viongozi hao wako pamoja? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.